Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazini Mix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazini Mix.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Precious.
Precious, wewe kwa mtazamo wako vijana wanapendelea kuvaa hasa mavazi ya aina gani?
Kwa mtazamo wangu, vijana wanapendelea kuvaa, inategemea na majira. Kwa sababu kama ni summer au ni winter. Kama ni summer watu watavaa nguo ambazo, kwa sababu kunakuwa kuna jua na joto. Kwa hiyo watavaa labda vest au shorts, vitu kama hivyo. Na kama ni winter watavaa nguo ambazo kidogo zina uzito, suruali ndefu, magauni marefu, sweta. Yeah.
Ya, vazi la kanga lilikuwa linavaliwa sana na bibi zetu kitambo. Kwa sasa hivi vijana wanapenda kulivalia wapi zaidi na kwa nini?
Vazi la kanga lilikuwa linavaliwa zamani, maana kipindi hicho hamna, yani nguo zilizopo zilikuwa ni nyingi, watu walikuwa wanashona. Kwa hiyo sasa hivi watu kanga wanavaa bafuni.
Na wewe je?
Hata mimi navaa bafuni kanga.
Okay, asante. Unawashauri nini pia vijana kuhusiana na mavazi kwa ujumla?
Nawashauri waende na trend, mavazi yanayotoka wavae.
Okay, shukrani sana, asante.
Asante.
Wanawake wanavaa kanga baada ya kutoka kuoga, lakini mimi sipendezewi sana kwa sababu vazi la kanga ni vazi la Mtanzania halisi. Ni vazi ambalo litakiwa liendelezwe, sio vazi la kupotea. Sasa hivi wanaume tunapata shida sana na masista du zetu wanatuchanganya, wanapenda kutupitisha na vimini na nini. Mimi binafsi sipendi, huwa napenda vazi la kanga liendelee kuwepo yani.
Mara ya mwisho kuona mtu kavaa kanga ulimuona?
Anawaona mpaka sasa hivi ni wapo, lakini wachache sana. Wachache sana wanaovaa kanga yani.
Unafikiri kwa nini?
Ujana mwingi.
Okay, shukrani, asante sana.
Safi mzee wangu.
Bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje bwana?
Fresh kabisa. Kwa majina unaitwa?
Naitwa Ian Daniel Mbaga.
Ian, wewe unahisi mavazi yapi yanapendwa sana na vijana?
Ujue vya mavazi napenda vijana ni jinsi. Hata mwanamke mimi ninapenda akivaa jinsi, akivaa suruali anapendeza, sio masketi.
Kwa nini sio sketi?
Jinsi anapenda. Wewe ukimwona mwanamke akivaa jinsi kwanza anapendeza, anatokelezea, akipiga na t-shirt yake laba yake fresh kabisa.
Hayo mavazi uliyotaja jinsi na raba chini ni mavazi yanayostahili kuvaliwa sehemu gani zaidi?
Hayo. Sema kutokana na watu maofisini hawavae sana. Unajua kama mtu akujiachia, watu wakujiachia mambo ya klabu nini. Ukipiga hivyo fresh.
Unalifahamu vazi la kanga?
Ah, hilo sijui.
Kanga.
Kanga ndio ninajua.
Je, kanga inastahili kuvaliwa sehemu gani?
Kaka, labda wale ukweni labda.
Kwa nini ukweli?
Ukweli labda, lakini vazi la kanga wala halipendezi. Labda kama mtu yuko nyumbani sawa.
Wewe mtu ambaye mpenzi wako akivaa kanga unamshauri aivae wapi?
Akiwa nyumbani, tukiwa tupo nyumbani ndo anavaa kanga, lakini babani hapana, akipiga jeans fresh anatokezea.
Au sio?
Yeah.
Bwana fresh.
Barida mwanangu. Haina no.
Mambo vipi dada?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Grace.
Grace. Wewe kwa mtazamo wako vijana wanapendelea kuvaa mavazi ya aina gani?
I think kwa sasa hivi in this century vijana wanapendelea kuvaa mavazi ambao wako comfortable nayo.
Unaposema kuwa comfortable nayo unamaanisha mavazi ya aina gani? Kwa sababu kuna mwingine anavaa jeans, mwingine anavaa suruali ya kitambaa lakini yuko comfortable. Wewe unamaanisha nini ukisema hivyo?
Yani nikisema comfortable, yani inategemea na mtu alivyokuwa raised na mtu alivyozoea. Mimi naweza nikawa napenda jeans, lakini kuna mwingine akivaa jeans hawi comfortable kabisa.
Vazi la kanga limetumika sana miaka ya nyuma. Kwako wewe hilo vazi linavaliwa wapi na kwa nini?
Hilo vazi naona wengi sasa hivi bafuni, na wengine pia huwa wanashona these dresses wanaita maternity. Na sana sana inatumika kwenye fashions hizi cultural things. Yeah.
Wewe unatumia vazi la kanga?
Ndio.
Unatokaga nalo out, sijui kwenye party, kwenye nini na nini?
Kama imeshonwa natoka nayo nini, matembezi nini, but kama ikiwa kanga kama kanga natumiaga bafuni.
Lakini pia unaushauri nini hasa tukirudi kwenye utamaduni wetu, vijana wanapenda kutumia mavazi ya staili za nje kuliko sisi za ndani yetu ya Tanzania, asili yetu?
Ndio, sasa ukishasema vijana ni kwamba yani sasa hivi vijana wengi wanapenda kwenda na trend na fashion jinsi ilivyo. Kwa hiyo yani huwezi ukalazimisha mtu kwamba jifunike sijui nini, no, yani unavaa vazi ila usikote attention sana. Yani vaa vazi tu ujistiri vizuri ila usiwavutie watu wengi sana, uwe kawaida.
Okay, shukrani, asante sana.
Asante.